Ukiachana na Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imesalia mzunguko mmoja tu kumalizika kwa msimu huu 2023 2024, dirisha la usajili watu wameshaanza kutajwa, nani ni nani, nani ambaye atajiunga na nani. Azam FC wao kimya kimya wanazidi kushusha vyuma. Chuma cha tatu kimeshuka hiyo jana. Leo hii nipo na Ramadhani Mbwaduke, ataenda kuzungumza nasi tetesi kuhusiana na beki wa kati ambaye anahusishwa kwenda kujiunga na miamba ya soka ya Kariakoo, si wengine ni Wekundu wa Msimbazi. Tupo ndani ya Mbwaduke Stats na mimi ni Binti Po. Sisi kauli mbiu yetu tunasema Sports Next Level. Sisi tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Usibanduke, kaa nasi. Mbwaduke Ramadhani niko naye hapa, mzee wa data, tuko naye ndani ya Mbwaduke Stats. Binti Po Imelda Po, fuatana nasi. Mambo vipi?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri, sijui wewe.
Ligi Kuu Tanzania Bara tunaenda kuimaliza, lakini wadau wa soka, wachezaji ni eneo lao sasa la kwenda kujidai. Nani ni nani? Nani kavutiwa huku, nani kaibiwa airport, nani kabadilishiwa safari. Ndio kipindi chake ambacho mashabiki hawatoi sikio lao, wanatamani kusikia kwenye mitandao ya kijamii. Sehemu pekee ambapo kunakuwa na biashara kubwa ni kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Mbwaduke, tuambie nani ni nani? Nimesikia kwa Ivory Coast au mabingwa wa AFCON kuna mmoja kwa anaenda kumnyakua mtu. Ni nani wewe? Utupe jina lake na ni mchezaji wa namna gani na anacheza namna gani? Yote hayo najua data kamili. Wewe ni mzee wa data, unazo. Karibu sana.
Najua kwa vyovyote vile kwa klabu ulioitaja na mchezaji wanaohusishwa naye Simba Wekundu wa Msimbazi, miongoni mwa tetesi zinamtaja beki kitasa, beki haswa anaitwa Anthony Tra Bi Tra. Yeye ni beki mmojawapo nyota katika kikosi cha ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Ni kweli huyu ni miongoni mwa wale wanaohusishwa na Simba. Sijui kama kuna mwingine. Kwa maana ulivyoniuliza akili yangu haraka haraka nakumbuka huyo. Sasa kama kuna mwingine tena, lakini
Ndio huyo huyo, nimefunga safari nimekuja hapa kwa ajili ya bwana mdogo Anton. Miaka 25 lakini amekichafua sana kwenye, tulimshuhudia Benjamin Mkapa na mimi nilikuwepo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, nilimshuhudia pale ambapo Simba wanatoka draw dhidi ya ASEC Mimosas.
uko sahihi kabisa. Anthony Tra Bi Tra kama ndiye yeye. Kitu cha kwanza, Simba itabidi wafanye kazi ya ziada kumtoa kwa sababu ASEC Mimosas miongoni mwa wachezaji wao nyota hivi sasa kikosini, hususan katika eneo la ulinzi, ni yeye mwamba huyu Anthony Tra Bi Tra. Umri ndio uliotoka kutaja, miaka 25 ni umri mzuri kabisa ambao klabu inaweza kumchukua ikafanya biashara. Sababu kumbuka, mfano mchezaji kama Stephane Aziz Ki, Yanga alimtoa ASEC Mimosas, ana miaka 28 hivi sasa, lakini biashara inanukia nukia ya Yanga achukuliwe Stephane Aziz Ki na klabu nyingine ambazo pengine zina mapesa mengi zaidi, ingawa Yanga wenyewe wamekomaa kuhakikisha anabaki.
Biashara nzuri na Tanzania. Wachezaji kipaumbele Yanga.
Yes, lakini kuna Fiston Kalala Mayele alikuja Yanga around miaka 28, kwenye miaka 29 mabilioni biashara imefanyika, yuko Pyramids. Sasa mchezaji wa miaka 25 faida yake ni pamoja na biashara, ukimpata unaweza ukamtumia mwaka mmoja wa pili ukafanya biashara nzuri tu, si ndio? Sasa ASEC Mimosas chini ya mwalimu Julien Chevalier katika mfumo wake wa kucheza baada ya golikipa ni 4 2 3 1, katika wale wanne wale yeye huwa wanamtegemea sana. Sasa kiwango alichokionyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika inaweza ikawa sababu ya Simba kuvutiwa naye ili aongeze nguvu katika eneo la kiulinzi, kwa sababu kubwa moja, Simba msimu huu kati ya maeneo ambayo unaweza kusema kwa kiasi fulani yamewaangusha kwenye ligi kuu Tanzania bara ni pamoja na eneo la ulinzi. Ni kweli kuna majina makubwa pale, kuna Che Malone Fondoh, kuna Enoch Inonga Baka, kuna Kennedy Juma Wilson, kuna Hussein Kazi na wengineo, lakini pamoja na mabeki wa pembeni unazungumzia Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, nahodha Mohamed Hussein Tshabalala, kina David Kameta Duchu na wengine na kadhalika. Lakini kwa ujumla wake Simba msimu huu rekodi zinaonyesha performance yao kwenye eneo la ulinzi ni mbaya kulinganisha na viwango vyao wenyewe. Maana tuseme kulinganisha na nani? Wao wenyewe. Kwa sababu gani? Msimu uliopita baada ya mechi 30 kuchezwa, Simba ilikuwa ndiyo timu iliyokuwa na ukuta mgumu kuliko timu zote katika ligi kuu Tanzania bara. Kwenye namba ilionyesha hivyo. Simba baada ya mechi 30 waliruhusu mabao 17, lakini iliyofuatia ilikuwa Yanga ambao ni mabingwa kwa msimu uliopita, walimaliza wameruhusu mabao 18. Azam walioshika nafasi ya tatu waliruhusu mabao 29. Lakini leo hii ligi kuu mechi hazijakamilika, bado ana mechi moja ya mwisho, si ndio? Lakini Simba mpaka sasa ni timu ambayo imeruhusu mabao 25. Kumbuka msimu uliopita mabao 17.
Leo hiyo wameruhusu mabao 25. Maana yake kuna mabao 8 yameongezeka katika mabao walioruhusu msimu uliopita. Nakumbuka ligi haijaisha, bado ana mechi moja. Sasa hapa maana yake kuna wake up call, kuna alarm, kuna mlio kuonyesha kwamba hapa tahadhari ni kwamba katika maeneo ambayo Simba chini ya Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda ama yeyote na management ya Simba kwa ujumla, maeneo ambayo wanapaswa kuyaangalia pia ni pamoja na eneo hili. Wanaweza kaangalia maeneo mengine pia, viungo kwenye safu ya ushambuliaji nako imefunga mabao machache kulinganisha na msimu uliopita na kadhalika, lakini hapa imeruhusu mabao mengi
Sasa hapo ndo tunapotaka utupe takwimu na data za Anton Trabita.
na kwamba namna gani atasaidia iko wazi, usijali. Si unaniita mzee basi na mimi nitajaribu kukupa na watazamaji wako vile ambavyo vinasadifu hilo jina
Data. Wao wenyewe waamue kwamba Anthony anawafaa.
au hawafai, isiwe tu bla bla maneno maneno, uje huyu mzuri yuko vizuri. Lete ushahidi, nitajitahidi kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia katika muda huu. Ni kwamba Anthony Trabita unaweza kumpima kipimo kizuri ni namna alivyoshiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka ASEC Mimosas msimu huu walikuwa kundi moja na nani? Na Simba, kundi B, wakiwa na Wydad Casablanca, wakiwa na Jwaneng Galaxy ya Botswana na wenyewe Simba. Hawa ASEC Mimosas walifika hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu waliongoza kwenye kundi B, wa pili wakawa Simba. Robo finali wakatolewa. Sawa. Wametolewa, wameishia hiyo hatua robo finali, maana wamecheza mechi 8 kuanzia hatua ya makundi. Na walitolewa hiyo hatua ya robo finali kwa matuta na Esperance de Tunis ambao wamekwenda kucheza finali.
Ambao wameenda kucheza finali.
Matuta yalifikiwa kwa sababu hawakufungana. Yaani wao wasipofunga wewe ufungi. Na kwa nini ufungi? Ni kwa sababu wana mabeki imara hapa katikati akiwemo yeye Anthony Trabita na pacha wake anaitwa Wolo Coulibaly na kipa wao Ayai. Sasa tunamzungumzia Anthony Trabita, yeye katika mechi 8 kuanzia hatua ya makundi, yani kwenye hatua ya makundi mechi 6, robo finali mechi 2 nyumbani na ugenini mechi 8. Huyu mwamba Anthony Trabita aliyezaliwa Disemba mwaka 98, ana miaka 25 alioisema. Urefu wake yatajwa kuwa ni futi 6 na inchi 2, yani na inchi 2 6 na inchi 2 6, maana yake ni around inchi 3. Huenda kama Simba akimpata atakuwa miongoni mwa wachezaji warefu kuliko ndani ya Simba, kwa maana kwamba atakuwa pamoja na kina Ayub Lakred, lakini zaidi Sadio Kanouté, yeye ana futi 6 na inchi 2. Huyu ana futi 6 inchi 2 plus ina kilichozidi pale juu.
Kwa hiyo mkubwa wake kidogo.
Mwamba haswa. Kwa hiyo Simba akimpata kwanza ataongeza towering presence katika kikosi, kuwa na umbile mnara miongoni mwa wachezaji wao. Ni mrefu, ni mrefu. Sasa kwa mabeki wakati ni body morphology inayotakiwa, umbile linalotakiwa katika kuzuia hususan mipira ya juu. Sasa hiyo haitoshi, ni kwamba katika hizi mechi 8 kacheza zote dakika 90 90 na ameanza zote, kacheza zote. Kwa hiyo kacheza dakika 720, hakumisi hata sekunde 2 uwanjani. Kacheza zote. Hapa inakuonyesha nini? Madam Imelda na watazamaji wako, kuna kitu kinaitwa utimamu wa kimwili katika kuitumikia timu, kuvuja jasho. Kavuja jasho kwa 100% ndani ya ASEC Mimosas mpaka wanatolewa na Esperance de Tunis. Dakika hizi 720 hazikuwa bure bure kwake, ni beki, lakini kapiga mashuti 4 dhidi ya wapinzani, ingawa yote yameenda nje. Akupiga shuti ya kulenga lango, hana bao. Upigaji wake hayo mashuti tunahesabu ni vichwa. Yeye ni mrefu, kwa hiyo akiruka mara nyingi anawashinda wapinzani, anapiga yeye mpira. Sawa. Lakini katika mechi hizi 8 kagusa mpira mara 446. Akatoa pasi 336 zilizofika pasi 284. Kwa hiyo la kumbe ni ball player, anaweza kucheza mpira kwa miguu. Sio mtu mradi kuosha, panapostahili anacheza mpira kwa vizuri tu, anapasiana na wenzake. Katika build up kutoka kwa kipa wanaanzia wao mabeki, yeye na Wolo Coulibaly, yeye ni mwanzishaji mzuri sana wa mipira. Huyu Anthony Trabita ni aina ya wachezaji ambao Simba ndio wanahitaji kwa safu ya ulinzi, hususan mabeki wa kati. Kwa hiyo hapa kibox kinatiki, anaweza kaisaidia Simba katika eneo hili. Hiyo haitoshi. Kuna majukumu sasa ya kuzuia. Ndio wewe ni beki, tunataka tukupime kwenye kuzuia. Miongoni mwa vipimo ni kuangalia kuna kitu kinaitwa tackling, kuna kitu kinaitwa interceptions, kuna kitu kinaitwa clearances. Clearances, kuosha mpira katika eneo hatarishi, lango liwe salama. Interception, kuingilia mpira ambao wapinzani wanapasiana. Mchezaji A anampasia mchezaji B wa timu pinzani, kabla hujafika wewe umeingilia katikati pale. Au mpinzani Mpira amepasiwa, anataka kutuliza tu, umefika control chumba na sebule unauwai, au mpinzani anajaribu kudribble, kupiga chenga, au unamzidi maarifa, unachukua. Zote hizi ni interception. Lakini unaposema clearance, nimeshasema kuondoa katika eneo hatarishi. Yes, lakini pia kuna tackling, kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara kwa maana ya faulo. Vipimo hivi vyote yeye amefanya vizuri kwa sababu interception ameshafanya 9 katika hizo mechi 8. Tackling 9, interception 8, clearances kafanya 43. Na ndio maana unaikuta ASEC Mimosas mechi 8 walizocheza 6 hawajaruhusu bao lolote kwenye wavu wao. Ni kwa sababu ya ulinzi imara ukiwemo huyu mwamba Anthony Trabita mgongoni namba 13, nywele zake ana virastarasta.
Huyo ndio Anton Trabita, mzee wa data. Data ziko kamili, umemtaja Anton Trabita, Ivory Coast huyu. Kuongeza kwenye kutajwa kwamba anahusishwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Itakuwa ni tiba kwa tatizo ambalo limeonekana msimu huu.
Kimsingi kwa sababu tunazungumzia team, football teams, kwa mtu mmoja peke yake haiwezi kawa tiba, lakini kwa kiasi kikubwa atakuwa amesaidia katika kusuluhisha tatizo hili kutokana na sifa zake. Ikumbukwe nimekupa baadhi ya data zinazohusiana na yeye, lakini hazitoshi. Faulo inapobidi anacheza, ashacheza faulo 8 katika mechi 8, yeye amecheza faulo 3. Sawa. Mipira ya juu kapigania mipira 43 katika mechi 8 hizi. Kafanikiwa mipira 33 ambao ni 77% mipira ya juu anaiwini yeye. Mipira ya chini kapigania 22, kafanikiwa mipira 13, ni zaidi ya 50%, ni around 57% ya mipira yote ya chini anaiwini yeye. Unaona umuhimu wake huo. Lakini pia huyu Anthony Trabita nimeshakwambia ameshatokea kuwa katika kikosi bora cha CAF cha wiki mara mbili, kuonyesha ni bora kiasi gani. Lakini yenyewe ASEC Mimosas nimekwambia mechi 8 walizocheza kuanzia hatua ya makundi, mechi 6 hawajaruhusu bao. Lakini wana mechi 4 sio tu hawajaruhusu bao, hawajaruhusu mpinzani kupiga shuti la kulenga lango. Yaani hawajaruhusu hata kipa wao acheze save kwa sababu wanamaliza kabisa huko juu. Upati nafasi kupiga shuti. Timu zilizobahatika walau kupiga mashuti na kufunga ni Simba yenyewe. Katika mechi Simba ilikuwa anafundishwa na mwalimu wa muda interim coach Daniel Cadena, baada ya kuondoka kwa Robertinho walitoka 1-1 kwa Mkapa. Hilo bao lenyewe ni penalti, alipiga Saido Ntibazonkiza. Baada ya hapo alikuja kuruhusu bao lingine wakati wakiwa wameshafuzu tena wakiwa vinara katika kundi B. Mechi ya kutimiza ratiba wakafungwa na Wydad Casablanca bao 1-0. Kwa ujumla wameruhusu mabao mawili kwa mtindo huo. Kwa sababu baada hapo hawajaruhusu tena, ikawa khalas. Khalas, yani basi hakuna, kwa sababu mechi dhidi ya Esperance de Tunis wamecheza kule Ivory Coast bila bila. Mechi ya marudiano imechezwa kule Tunisia bila bila. Kumbuka Tunisia ambayo Esperance ina washambuliaji nyota akiwemo Mbrazil Rodrigo Rodriguez, wakiwemo na kina Yan Sase, wakiwemo viungo kina Osam Teka, wote viungo akina Roger Ahulu waliocheza fainali dhidi ya Al Ahly ambao nao walitoka bila bila, mechi ya marudiano wakafungwa pale 1-0 uwanja wa kimataifa wa Cairo. Ni timu imara sana, inafunga sana, ina washambuliaji nyota sana. Hawakuambulia kitu kwa ASEC Mimosas ni kwa sababu uimara wa ukuta wao ukiongozwa na huyu mwamba Anthony Trabita, mrefu kuliko wote kule nyuma. Umeshaona? Sasa Simba akimpata, kadri nionavyo anaweza akawasaidia sana. Swali ni kwamba anafaa fai, hilo jibu lake linajulikana, anafaa. Atawasaidia wasaidi, mimi naona kabisa atawasaidia kwa sababu mfumo mwalimu Julien Chevalier wa 4-2-3-1 Simba nao huwa wanautumia chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha kabla hajaondoka. Mgunda anatumia, waliopita Robertinho anatumia, Matola akiongoza anatumia. Yes, mfumo mama wa timu 4-2-3-1, wakati mwingine 4-3-3, wakati mwingine 4-4-2, yote hata wakitumia 3-5-2, huyu mwamba akosi pale katikati. Kwa hiyo atawasaidia. Kwa hiyo swali kwa kwamba atawasaidia, jibu lake linafahamika, atawasaidia. Anafaa, ndiyo anafaa. Labda swali ni kwamba je, Simba wanayo maswala fulani kwenda kumngoa kwa sababu anatakiwa na timu nyingi, sio Simba peke yao. Au ASEC wenyewe wanajitahidi ya baki, lakini ASEC ukija na mpunga wa maana, wao wanafanya biashara.
Wanafanya biashara sana.
Hana shida kabisa.
Biashara na Tanzania inaonekana biashara ni nzuri.
Inawaka waka kwa sababu Stephane Aziz Ki alikuwa MVP ligi kuu ya Ivory Coast msimu kabla msimu uliopita.
Yanga wamemchukua kutoka pale kwa ASEC Mimosas. Peodoh Pacome Zouzoua alikuwa MVP msimu uliopita, Yanga wamemchukua. Kouassi Attohoula Yao ni miongoni mwa mabeki bora wa ASEC, Yanga wamemtwaa. Kuna mtu anaitwa Mohamed Zugrana, kiungo bora, wamemchukua MC Alger ambao ni mabingwa Algeria hivi sasa tunapozungumza, kabla ligi haijaisha. Mechi 26 washachukua ubingwa Algeria. Miongoni mwa waliotegemea ni pamoja na Mohamed Zugrana, wamemchukua pale ASEC. Aubin Kramo ndo alikuwa mfungaji wa 50% mabao yote kombe la shirikisho msimu uliopita ya ASEC, kafunga Aubin Kramo, Simba wamemchukua. Basi kama yote hayo yamewezekana, na huyu Anthony Trabita kama kweli Simba wanamtaka, bila shaka wanajua watampata vipi, na wakimpata mimi naamini atasaidia akiungana na wenzake pale ndani ya kikosi cha Simba ili kuondokana na ile tatizo ambalo tumetoka kulizungumza la kuruhusu mabao mengi. Yuko vizuri. Yeah.
Dirisha kubwa, nafasi ni kubwa sana, na tutakuwa tunakuja tunazungumza na wewe na unatupa data ya mchezaji mmoja mmoja. Mbwaduke, mimi nakushukuru sana.
Shukran jazilan. Bye bye.
Bye bye.
Na mimi nakuaga kabisa kwa heri.
Shukrani sana. Ni Ramadhani Mbwaduke, nilikuwa naye hapa ndani ya Mbwaduke Stats. Tulikuwa tunazungumza mambo mengi sana ya kimichezo, haswa tumegusia eneo la backline mara baada ya tetesi za usajili kuhusisha beki wakati wa klabu ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast kuhusishwa. Huyu sio mwingine ni Antonio ambaye anahusishwa kwenda kujiunga na klabu hiyo. Tuko ndani ya Mbwaduke Stats Sports Next Level. Tutakuwa tunakuletea habari za next level. Tunaona hapa tumeuzungumzia beki wakati ambaye anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Usibanduke, mambo mengi ya kimichezo. Kumbuka dirisha kubwa la usajili ni sehemu pekee ambapo unapata taarifa mbalimbali kuhusiana na uhamisho wa wachezaji. Tutakuwa tunagusia na namna ambavyo wataenda kutumika kwa aina ya kikosi ambacho kitakuwa kimesalia ndani ya timu husika. Bye bye kwa sasa. Mimi ni Binti Po. See you.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.